What's up everybody? Welcome to the most entertaining show in town. Hapa utapata taarifa mbalimbali za mastaa wa muziki, filamu, michezo na nyingine kadha wa kadha zinazo trend mitandaoni. Oh yeah, tunaanza na hapa hapa nyumbani, yani 255, then Afrika na kisha duniani, yani worldwide. Hii ni kila siku za wiki, Jumatatu hadi Ijumaa, saa 12 kamili jioni ndani ya Manara TV.
Yo, mambo vipi Tanzania? Naitwa Hope Tiger TZ kutoka Manara TV bana. Kipindi ni Trending za Kibabe, kipindi namba 1 Tanzania cha entertainment Tanzania, Afrika na duniani kote. Oya, tumewafunika. Wanasema kwamba trending haina mpinzani. Leo nipo na mgeni wangu hapa mwenyewe.
Ya, nam, yeah. Au sio?
Yeah, oya.
Tupo hapa mzee wangu.
Kuna watu hawakufahamu, wanasikiaga tu yani tukiwa tunakumention nyuma kule sijui leo tupo na Amos sijui ni nini. Hebu jieleze kidogo kwa Tanzania.
Asante sana bwana Optaiga. Of course, nimepata nafasi ya kuwa mgeni kwenye kipindi cha Trending za Kibabe.
Yep.
Of course, I felt so proud.
Yeah.
By the way, mimi naitwa SSB Graphics. Most of the times unakuwa unasikia natajwa nyuma ya kamera.
Yeah. Oh, nyuma kamera mnyama mwenyewe.
So nyuma ya kamera mnyama mwenyewe SSB Graphics.
SSB.
Lakini leo nimepata nafasi ya kuwa mgeni kwenye kipindi cha Trending za Kibabe. So leo tutakuwa pamoja nadhani kuanzia mwanzo mpaka mwisho.
Yes bana, niwakumbushe tu kwamba Watanzania tumepoa kutoka Sharo Outfit. Yani t-shirt yako hiyo pamoja na t-shirt yangu tumetoa Sharo Outfit.
Sha.
Sasa ni maduka mawili, Sinza Mori lakini pia Magomeni Kanisani.
Okay.
Uwe msichana uwe wa kiume, ukienda pale unapata huduma kama hii, yani unapendeza kabisa. Umeona bana?
Yeah, by the way, Sharo ana vitu vizuri Sharo. Yeah, namkubali.
Yeah, noma sana.
Yuko vizuri.
Sasa tuende kwenye short break, baada ya hapo tutakuja kukupa story ambazo zimefanya vizuri katika upande wa Tanzania. Usiondoke. Yes, we back again, Hope Tiger TZ pamoja na SSB Graphics. Umeona bana, leo hatuna mambo mengi.
Yeah.
Yani leo tunaenda straight to the point. Umeona bana, sasa jana kuna ngoma ambayo imetoka Commando ya Diamond ameshirikishwa na mnyama mwenyewe G-Nako G Wara Wara The Conqueror wanaita Finest of AR.
Jana hiyo. Wala Hatari. Nadhani kitu kama hicho, yes.
Ana nickname nyingi huyo mnyama. Sasa hiyo ngoma imetoka jana, lakini before kutoka tuliona Diamond kuna namna fulani hivi alikuwa anaibua vimijadala. Alikuwa anasema kwa mfano kama wewe una confidence ya kuvaa pensi lakini una viguru yani vyembamba, basi wewe ni komando. Alikuwa anaibua vitu vya namna hiyo kwamba unaweza kufanya hichi basi wewe ni komando.
Okay.
Watu wengi wakawa wanajiuliza kwamba komando ni nini? Kumbe yani kuna watu wana akili wakawa wanasema bana hii itakuwa ni ngoma.
Sana.
Na mwisho wa siku ikatoka kweli ngoma.
Hiyo sasa before ngoma kuachiwa Insta story.
Yeah, hiyo before. Lakini Mondi mwenyewe alikuwa anakosea kwa sababu gani? Yaani alikuwa ile komando anaiandika kwa capital letter.
Okay.
Kwa wabongo kwa wamesha nani kuna kitu hapa.
Oh. Watu wakaona hapa kuna kitu hapa. Hii sio bure hii.
Sasa wewe umesikia hiyo ngoma. Yaani ielezee kwa watu ambao bado hawajasikia au wamesikia. Oh, umeionaje ngoma hiyo?
Hiyo ngoma ya Komando kwa sababu kwanza kitu kizuri ambacho nimefurahi ni kwamba G-Nako na Diamond, hii sio story kwanza, kitu cha kwanza watu inabidi wajue, Watanzania inabidi wajue na watu wa muziki wanajua hichi kitu kwamba hawa jamaa wanafanya poa sana kwenye game ya Bongo Flava, au sio bwana? So nadhani miaka miwili nyuma kama sio mwaka mmoja washawahi kutangaza kuja na ujio wao wa ngoma nadhani. Kwa hiyo nadhani ratiba mbili management ya G-Nako na Diamond wakawa wanapishana mashow haya Wasafi Festival na nini.
Yeah, sure.
Kwa hiyo wakasema ngoja kwanza haya mambo yaende, afu then sisi tutakuja kwa ukubwa wetu, kwa sababu nimefuatilia Wasafi Festival zote, nilikuwa naenda kule mikoani, naona Diamond alikuwa anampa airtime kubwa sana G-Nako. Nadhani ilikuwa Wasafi Festival ya Kahama, kitu kama hicho. Diamond aliperform na G-Nako. Aliperform na G-Nako. Kwa hiyo watu wakahisi hawana ngoma, lakini alikuwa kama yani kama ana hype.
Ngoma gani sasa kwa sababu hawana ngoma, walikuwa ngoma gani?
Ana hype na G-Nako. Wakati G-Nako anaimba, yeye Diamond alikuwa ana hype naye pale kwenye stage. Lakini mimi nikajua hapa kuna kitu.
Kuna kitu.
Kwa sababu mimi si mdewa.
Yeah.
Mimi naelewa Diamond namjua, mimi ni mkunga kwenye game.
Kunga.
Kwa hiyo mimi nikajua hapa kuna kitu hapa.
Yeah. Kuna kitu.
Kwa hiyo unaweza ukaona baada ya wiki moja Wasafi Festival ya Mwanza, kwa wakaja na ujio wao wa hii ngoma yao ya Komando. By the way, ngoma ni kali. Nimesikiliza G-Nako kaua, kafanya poa sana, beat kapiga Zombie, haujui we zombie.
Nimesikia pale kama dakika yani kuanzia sekunde 0 pale mpaka kama 40 hivi unasikia tu we zombie.
We zombie, we zombie.
Mbona Mondi anzi kuimba we zombie haujui?
Kuna kitu. Nadhani Diamond amejipata. Amejipata kwa upande huo. Nadhani na mashabiki wengi wa Diamond na wanaosikiliza mziki wake Wamekuwa wakifurahi sana wakisikia hilo jina likitajwa kwa sababu analitaja kwa mbwembwe fulani hivi, kwa hiyo ni kama linaleta ladha fulani.
Yeah.
Nadhani hata Zombi mwenyewe watu wengi sana wanajua hawajui Zombi ni nani.
Alikuwa ana feel proud sana.
Unajua Zombi ni Esukize
Najua hata Kenya aliulizwa alivyokuwa na performance Kenya akaulizwa Zombi ni nani?
eh?
Akasema yeah, ni producer.
Ni producer. Watu wengi sana wanasahau kwamba Zombi ni S2Kizzy. Lakini ukweli Zombi ni S2Kizzy, lakini watu wanahisi Zombi ni producer mpya wa Diamond sana.
Na sasa hivi ndio imekiki sana. Unajua tangu zamani ilikuwa inatumika. Zamani ilikuwa inapiga tu ile zombie sio nini.
Ilikuwa inatumika. Yes, Zombi lakini saizi yani we Zombi haujui.
Sasa hivi wewe zombie yani noma sana. Lakini mgeni leo umenitembelea bana.
Ni kali sana.
Umeona bana, lakini hii story sitaki ipite hivi hivi.
Nimekutembelea bwana Hope Tiger. Ndio.
Unajua watu wengi wanasema kwamba kuna ngoma ya Asake inaitwa Loaded.
I'm loaded.
Ehe. Kuna namna fulani hivi watu wanaifananisha ni mapigo ya ngoma ile wanafananisha na Komando.
Naipata.
Kwa hiyo kama mkunga umejitambulisha hapa kwamba wewe kwenye industry kitambo unafuatilia muziki una nini na nini, unahisi kuna namna zinafanana au Watanzania wanamtafutia tu sababu Diamond bana?
Yes. Unajua bwana Hope Tiger, kitu cha kwanza ambacho unatakiwa ufahamu, hii sio mara ya kwanza wala sio story, sio big story, kwa sababu Diamond sio kwamba anamfatisha nani Asake kwenye uimbaji tu, hata kwenye muonekano, hata kwenye uvaaji, hata kwenye upoaji, hata kwenye yani zile mapozi, bracelets zile, golden slugs zile anazoweka, mikogo kwenye nyimbo, style nyingi sana.
Asake. Mapozi nini?
Yani lifestyle ya Asake Diamond anaipenda sana, na sio mbaya kwa sababu ni ukweli, utakubaliana na mimi kwamba Diamond ni mkubwa kuliko Asake kwenye game na amemtangulia. So sio kwamba Diamond akimgeza Asake au akifuatisha lifestyle yake ni mbaya, hapana. Labda akapenda unyamwezi wake, na tunajua Hope Tiger wewe ni Mnyamwezi, naweza nikasema Hope Tiger t-shirt yako kali bwana, mimi nataka niwe kama Hope Tiger, ninyoe kama Hope Tiger. Umeona? Kwa hiyo nimeona na Diamond sio mara ya kwanza kusample kama style fulani ya uimbaji, kona kona melodies fulani, back vocals zile unasikia ile ilikuwa collab na Mbosso nadhani kwenye EP ya Kani ile.
Yeah. Tunakumbuka kuna ile watakoma sele nini na Mbosso.
Huku unaona kabisa kuna kitu pale, kuna kitu alisample pale mpaka nyimbo ikashushwa, stories zikawa nyingi.
Yeah.
Kwa hiyo unaona hata hii ngoma ya Commando amesample nadhani ngoma ya Mloaded ile ya Asake. Kuna vitu fulani nimeona. Unajua mimi ni mdewa sana kwenye masuala ya muziki, najua beat ikipigwa najua kabisa imepigwa na ufunguo gani, chombo gani cha muziki kimepigwa, hii ni ufunguo gani wameimba hapa, imekuwaje.
Yeah, sure.
Kwa hiyo mimi naelewa. Kwa hiyo na sikio la muziki by the way. Kwa hiyo nikisikiliza nyimbo kwa mara ya kwanza naweza nikakwambia kwamba hapa kuna kitu. Kwa hiyo ile Commando inaanza tu kama sekunde ya 30 hivi nikajua tayari bwana, tayari.
Yeah. Tayari.
Na sio mbaya, sio mbaya by the way, kwa sababu
Yeah. Ila kiufupi ni ngoma kali na ina vibe. Unajua ofisini pale nilipiga kuna muda fulani watu wote yani walikuwa kidogo na simanzi, kidogo mvua.
ina vibe. Ni kweli mvua, baridi na nini.
So unajua sasa hivi da mvua nini, lakini baada ya ngoma hiyo watu wa vibe kina maana.
Well, yeah, watu wali vibe kwa sababu Diamond, kwa sababu wakikutana na G-Nako nadhani wanaua sana. By the way, ukizingatia ni wakati wa mapiano Afrika sasa hivi. Kwa hiyo na wafalme wa mapiano, unaweza ukakubaliana na mimi kwamba mapiano Afrika ilikuwepo zamani miaka ya nyuma, lakini miaka hii miwili imekuwa imeenda kasi sana kwa watu wawili sana Afrika. Utakubaliana na mimi kwamba Asake amechangia kuipeleka viral hiyo genre ya mziki, lakini pia nani wa South Africa kina Davido Vocalist, umeona kina Burna Boy, unaweza ile
Hata kina Davido wale nini kina Bana wale wanachangia sana. Yaani kidogo Wizkid ndo kama hajihusishi sana na mapiano.
Wizkid hajihusishi kwa sababu mi nadhani kwanza Wizkid ni mtu fulani ambaye hata akiimba unaona yani ni upoaji fulani kama Alikiba mmoja hivi, Alikiba fulani hivi, yani akijisikia kutoa mziki atatoka, sababu ana loyal fan kwanza, kitu cha kwanza.
Yeah.
Kwa hiyo anaona, lakini uwezo anao by the way, anaweza kaimba mapiano na ikapokelewa vizuri, lakini nadhani sio vitu vyake, apendelee hicho kitu.
Yes, tutegemee labda kuna collab nyingine inaweza kutoka kati ya G pamoja na Mondi, kwa sababu tunaona kwa mfano Jux ile hapa Enjoy so ya kwanza imesha kutoka.
Of course yes. Alitoa Sugua, akatoa Enjoy, akatoa Yaya na Rayvanny.
Ilitoa Sugua. Unaona, je, tutegemee G-Nako kuna ngoma nyingine inaweza kutoka, kwa sababu kuna ngoma moja hivyo alitease ambayo ni remix. Ile sio kumaanisha nini nini nini. Ile ngoma unahisi ile inaweza kutoka au?
Hii Diamond na G-Nako kwanza wana historia nzuri kwa sababu wote ni wakubwa kwa sasa hivi. Tukisema watu wakubwa ambao wanafanya poa sana kwenye game na wanapendwa sana na mashabiki, hasa ukiangalia kwenye Wasafi Festival, watu ambao walikuwa wanaumiza kweli, yani wakipanda kwenye stage. Ukiangalia G-Nako alikuwa anafanya live performance mikoa kama mitatu alikuwa anafanya live kabisa, yani apigi playback music, Anafanya live, anakuja na watu wake wa muziki wanapiga. Kwa hiyo unaona mapokezi yake yalikuwa makubwa. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba ukakubaliana na mimi kwamba Diamond na G-Nako kutoa kitu kingine ama ngoma nyingine ni jambo rahisi sana. Ni pande mbili zote kukubaliana, kwa sababu ana historia nzuri, umenielewa bwana. Hawana beef, hawana nini. Kwa hiyo mimi nadhani chochote kinaweza kikatokea. Watu wakae mkao wa kula tu, wakae kwa ajili ya kuvibe, na unamjua G-Nako akiingia kwenye beat anaua. Kola Skila Tanzania nzima, kama Chris Brown tu wa Tanzania. Ukimpa nyimbo yako anaua, na Diamond unamjua, ukimpa nyimbo yako kaua. Kwa hiyo akikutana mafundi unaweza ukaniambia kitu ambacho ni mauaji by the way.
Na inakuwa mauaji. Yeah.
Yeah, kwa hiyo nakubaliana kwamba kuna kitu kinaweza kikatokea mbeleni huko, hata nyimbo tatu akatoa.
Sio.
Au ukakuta G-Nako akatoa album kamshirikisha Diamond mnyama, ikawa poa sana.
Yes. Tuende kwenye short break baada ya hapo story ambayo zimefanya vizuri katika upande wa Afrika. Oi, kuna kitu gani? Usiondoke. Yes sir, we back again. Tumerudi tena. Noma sana.
Naam.
Unajua leo umenitembelea hata juisi yenyewe imeisha yani hapa. Kwa mgeni leo kidogo yani utaishi katika maisha magumu sana.
Nitapata tabu sana, nitapata tabu sana.
Sema mgeni umepiga story.
Ndiko vizuri. By the way, mimi napenda sana kuwa, kwa sababu mimi ni mdau wa muziki, kwa hiyo napenda sana nikikutana na mtu akaniita, akanikaribisha kwenye kipindi chake, tukajadili mawili matatu kuhusu muziki wetu, namna gani tutaujenga.
Na
I'm so proud kwa sababu kwa hiyo nafurahi sana kuwa kwenye trending za Kibabe leo.
yes. Na anaitwa SSB Graphics. Naona sana ya ni mtu sana wa video nini na nini, lakini pia anajua muziki kinoma noma.
Naam. Yeah.
Yes, leo katika upande wa Afrika kuna story moja kuhusiana na Asake. Tumemtaja katika story ya kibongobongo pale tumemzungumzia.
Huyo huyo.
Anafanya makubwa sana. Mwezi Septemba pale alikuwa na tour yake ya Work of Art album. Najua ni album ambayo imetoka mwaka huu na inafanya vizuri sana. Sasa alifanya tour Marekani. Sasa imetoka yani list ya watu ambao waliingia katika moja ya performance zake katika tour hiyo ambayo ilifanyika Marekani. Wametajwa kuwa watu 8,000. Umeona? Yaani watu walionunua tickets ni watu buku 8.
Watu wengi sana.
Na wanasema mapato ambayo waliyapata kwenye show hiyo hapo ni zaidi ya dola za Kimarekani 800,000. Umeona sasa hapo dola za Kimarekani kama 800,000 ukiziconvert kibongobongo ni mabilioni ya kutosha.
Kwa show moja hiyo. Mbili.
Kwa hiyo lakini wanasema kwamba wastani wa mtu mmoja kulipia ilikuwa kama dola 100. Yani wastani wastani wa mtu mmoja kulipia.
200,000 hiyo.
Kwa hiyo nadhani unaona namna gani mziki wa Nigeria unavyokuwa. Imagine show moja anayoifanya Marekani anaingiza dola 800,000.
Unajua Hope Tiger hapo kwenye hicho kitu kuna mdau mmoja nishai kukaa naye nikamwambia hawa wenzetu wanatupita kitu kimoja. Kwa mfano, unaona show zinazofanyika hapa Bongo? Labda tuseme A-list wasanii wetu wakubwa, tuseme Harmonize, Diamond, Alikiba, labda tuweke hao kina Marioo wengine na nini. Akasema ana show yake Taifa ili ajaze uwanja wa Taifa full house. Full house, nikisema full house ule uwanja usiingiza watu 60,000. 60,000 maana yake kwenye majukwaa, lakini ukisikia full house maana yake hadi pale chini pale watu wapajaze pale. Tuseme atatumia kiingilio cha shilingi ngapi? Let's say ni show moja ya Diamond. Ataingiza kwa kiingilio cha shilingi ngapi watu wajae pale?
Kibongobongo yani kwa hali za Tanzania labda 2000.
2,000. Shilingi ngapi? 2,000. Lakini unaweza ukaniambia, unaweza kukubaliana na mimi kwamba umeona kina Asake wanafanya show zao sio Nigeria, si ilikuwa Marekani, sio Nigeria.
Marekani ya.
Anafanya show Marekani, anafanya show kwenye uwanja ambao unaingiza watu 8,000 na mtu mmoja anaingia, na bado kuna VIP, mtu mmoja regular analipa dola 100, dola 100 tiketi ya mtu mmoja,
Kwa hapo kibongobongo kwenye 250,000 hivi ngapi?
250,000. Sasa VIP tunaweza tukazungumzia kwenye dola 500, dola 1,000.
Sure.
Umeelewa? Kwa watu 8,000 na mtu mmoja analipa dola 100 na anajaza uwanja na watu wanakosa ticket, sold out. Na unakuta hiyo ni kwa lisali moja, tiketi zimeisha. Mimi nadhani sisi tuna haja kubwa sana kuendelea kujitafuta na kujipata. Kuna upande hatujajipata kwa sababu kama mtu anaweza kwenda Nigeria, I mean Mwafrika mwenzetu na Nigeria anaenda Marekani anajaza full house, wanajaza ma O2 Arena yale ya England kule UK, wanajaza ma nini kina Burna Boy alienda pale juzi alikuwa New York, Washington, uwanja wa Washington ule kajaza full house.
Anaenda Marekani.
Na Burna Boy show yake huwezi kuingia kwa dola 100 bro, dola 200, 200, 300, 500 na watu wanajaza. I say
Kuna namna mimi nahisi hata Watanzania tumewazoesha vibaya, yani hizi show ambazo unakuta kiingilio 10,000 tunawazoesha vibaya. Inabidi ifike time yani tuanze kujibrand sisi kama wadau wa sanaa, wasanii nini na nini, wao ndio anze kusema oya hii show labda kutoka 10,000 tuanze kulipa 50,000.
Sasa mimi nadhani shida haipo kwa wasanii. Shida ipo kwetu sisi wenyewe. Hivi unajua sisi wa Tanzania sio loyal fan. Sio kabisa. Yaani ukisikia mtu anaitwa loyal fan wa kitu fulani,
Anaweza kalipa kiasi chochote.
mtu yuko loyal, yani anasema mimi namkubali Diamond. Niko tayari kuingia kwenye show ya Diamond hata kama ni 100,000 kiingilio, hata kama ni 200,000 nitaingia. Umeelewa? Na ndio maana wasanii wetu wanakuwa wana mafanikio, tunawacheka mitaani na vitu kama hizo. Kwa sababu gani? Kuna digital platforms za kustream nyimbo. Umeelewa? Nyimbo za wasanii. Lakini mtu anaenda kutumia senda, anatumiwa nyimbo, anatumia Bluetooth au anaenda kwenye libraries, kuna CD anachukua. Sasa vile vitu havimnufaishi msanii hata kidogo. Upendo wa kweli, yani unamkubali mtu kindaki ndaki, lia lia kama unavyoona football. Sasa football ndo tunao watu wa hivyo kwenye mpira.
Ila kwenye muziki kidogo
Muziki bado kuna tatizo kubwa sana, kwa sababu hata hizi kustream unaona namba zetu ni ndogo sana. Ni ndogo sana kwa sababu kina Burna Boy au kina Davido, unakuta mtu kapata streams kwenye Apple Music. Just imagine Apple Music mzee, sio mchezo, na wanalipa vizuri wale. Apple Music unakuta mtu ana streams milioni 500, can you imagine? Sasa mtu ana streams milioni 500, stream moja wananunua kwa shilingi ngapi Apple Music?
noma sana.
Bado kuna Madiza kule, kuna ma Audiomack. Kwanza wenzetu unajua haweki nyimbo zao Audiomack. Audiomack ni kwetu tu, ndio maana unakuta watu wanavimbiana, oh, Audiomack na streams milioni 30, milioni 40 sijui nini. Lakini sidhani kama kuna mpunga kiasi hicho. Kuna iTunes kule, kuna Madiza yale, kuna Apple Music. Yale ndio yana mkwanja mrefu sana, Maboomplay kidogo. Ndio maana unakuta kina Burna Boy kule ndio wanapata mkwanja wa kutosha. Na kwa sababu gani? Mashabiki zao wanawakubali sana. Na ndio maana unakuta wapo tayari kununua hata tiketi $100, umeelewa? Mtu anaingia kwenye show, tena unakuta show yenyewe sio overnight. Mtu anaingia kufanya show performance masaa mawili tu, anaondoka. Na mtu anatoa 250,000. Hivyo wewe unaweza kutoa 250,000 msanii aimbe masaa mawili.
Kibongo bongo uongo mzee.
Nimeingia Wasafi Festival, mtu kalipa 10,000. Umeelewa Optiger? Mtu kalipa 10,000. Anataka msanii aimbe saa 2 jioni ile usiku mpaka saa 12 alfajiri. Katoa shilingi ngapi? 10,000.
10 da.
Hivi siku ukimwambia 200,000 akatoa 200,000, si atataka uimbe wiki nzima, yani anakuona tu. Yani atataka uimbe wiki nzima. Komando bwana haujui zombie. Sasa hiyo hatuwezi. Sasa sisi wenyewe inabidi, ndio maana wanatupiga babu sana hao jamaa kina Asake. Ndio maana wanafanya vitu vikubwa sana hata kwenye nchi za wenzetu, kwa sababu kwanza mashabiki zao wamekuwa na moyo wa kukubali kiundani kabisa. Yani wanawakubali kwamba sisi nyinyi ni wasanii wetu. Na ukiangalia Nigeria idadi yao ni kubwa mzee. Diaspora wao, yani diaspora wao, tukizungumzia diaspora ni watu ambao wa Afrika ambao wanaishi mataifa ya kizungu huko.
Ya mataifa ya kigeni huko.
Kwa hiyo ni wengi sana wa kwao. Ni wengi sana. Kwa hiyo wanawasupport sana. Ndio maana kwa hiyo siwezi kushangaa kwa Asake, sababu Asake sasa hivi nadhani ana tuzo ya album bora, album yake iliyopita before hii hapa ambayo amerelease juzi. Sasa alichukua tuzo mbele ya Burna Boy na nini? Alichukua, ilikuwa BT ile sijui kwa tuzo gani zile. Umeona? Burna Boy anaweza akasaiza akawania msanii bora Afrika. Hata kama asipochukua tuzo, kuingia tu kwenye nomination tayari, na hata asipokuwa wa kwanza anaweza kuwa hata wa pili, kwa sababu kura zile zinapigwa.
Yani ile kuingia tu kwenye nomination tayari.
Unaweza ukakubaliana mimi kwamba sasa hivi Harmonize akipata bahati hata kukutana na Asake kupiga naye picha ni story kubwa kwake.
Story kubwa kwa sababu Hamo ametoa collab na Ruger tu watu wakajikuta mwamba sana.
Ruger, Optiger Ruger unaweza kukuta hata wewe kwenye tasnia ya media unamzidi, ya industry ya utangazaji, una miaka mingi sana zaidi ya Ruger. Lakini Ruger saizi ya miaka mitatu si miwili kwenye game. Harmonize anapata bahati ya kupiga naye picha mzee, inakuwa story kubwa town.
Da, sino ya.
Unaweza ukaona kwamba bado kuna kitu hakiko sawa kabisa.
Yes, tuende kwenye short break. Baada ya hapo story ambazo zimefanya vizuri katika upande wa duniani, ughaibuni huko kuna kitu gani? Usiondoke. Hii ni Manara TV. Yes, tumerudi tena Hot Tiger TZ pamoja na mgeni wangu hapa SSB Graphics, jamaa na madini mengi sana. Sasa tumeshaongea kuhusiana na vitu ambavyo vimetokea Tanzania, Afrika, na hivi sasa ni story kubwa katika upande wa duniani. Kuna kitu gani ambacho kimetokea? Sasa story kubwa ni Nicki Minaj kutokea kwenye cover la Vogue.
Mwezi Desemba. Umeona bana. Sasa story kubwa ni kwamba mwezi huo Desemba kutakuwa na album ya Nicki Minaj ambayo inaitwa Pink Friday 2.
Okay.
Pink Friday number 1 imeshatoka. Hii hapa ni Pink Friday 2.
Imeshati, yes, of course, yeah, imeshatoka. Two.
Kwa kufuatia yeye kutoka kwenye cover la hiyo jarida la Vogue, kuna vitu vingi sana vimetokea. Amefanya interview of course, kwa sababu wale sasa hivi focus tu kwenye jarida, yani unapiga na interview za kutosha pale, kunakuwa na maswali mengi ambayo ni exclusive.
Interviews za kutosha, yes, of course.
Baada hapo inaanza kuzagaa na vitu kama hivyo. Lakini tunaona katika interview hizo nyingi amebezi sana akiulizwa maswali kuhusiana na mtoto wake. Ana mtoto sasa hivi ujue.
Ana mtoto, yeah.
Yeah. Kwa ni yeah, wale ni wanyamwezi wale.
Baba mtoto hajawekwa wazi.
Anaweza yeah, mnaweza mkabaki.
Mtoto anafichwa. Anaweza kafichwa kuanzia mtoto hadi baba mtoto.
Yani mnabaki tu mna guess atakuwa huyu, atakuwa huyu, atakuwa huyu.
Na hutopata jibu.
Lakini pia amefungua kwamba anafurahia of course kuwa mama. Lakini pia amefungua kuhusiana na ujio wa Pink Friday 2 kwa sababu yeye ni rapa mkubwa sana of course duniani. Tunaweza tukasema kwamba kwa sasa kwa wanawake hivi kuna mwanamke anaweza kumfikia Nicki kwa wanawake ambao wako sasa hivi kwenye hip hop, tuzungumzie hip hop kwa ukubwa.
Kwenye engo ipi sasa? Nadhani kuna wanaojaribu kina Cardi, lakini bado uwezo wao, kwa sababu hadi Cardi B walikuwa wanasema anaandikiwa sana nyimbo zake.
Kina Cardi.
So na kina Offset na nani. Kwa hiyo Nicki Minaj nadhani bado ana legacy yake, heshima yake ni kubwa sana kwenye muziki wa hip hop huko Marekani kwa wasanii wa kike.
Bado.
Kwa hiyo by the way Nicki Minaj anakuwa anafanya poa sana. Tumeona juzi kwenye tuzo za ilikuwa BET ile best rapper MTV amechukua.
Hata jana amechukua best rapper na hizi za MTV EMA hizi ambao na Mondi pia amechukua.
Nadhani Nicki Minaj amekuwa amechukua mfululizo kwa sababu hata Cardi B nadhani amekuwa busy sana na familia yake, umeona amekuwa busy sana na familia, kwa hiyo nadhani hata mziki kidogo alikuwa ameweka kando kidogo. Kwa hiyo lakini by the way, kwanza kitu ambacho ni umeongea hapa nimejaribu kukitafakari kidogo kichwani mwangu ni kwamba wasanii wa kike inafikia hatua wanatamani kuwa na familia zao. Yaani wanaacha ile usistadu, wanaacha ile uslay queen, ustar na nini, wanatamani na wao wapate watoto kwa sababu kuna maisha baada ya muziki, unajua. Kina Celine Dion wale waliimba muziki sana, walitrend sana dunia nzima, lakini just assume wasingekuwa na watoto. Hivi yule mama, yule bibi ana mtoto yule Celine
Sasa hivi yule nasikia na matatizo kidogo ya uzazi.
ya uzazi. Okay, maybe ni kwa sababu tu ana matatizo, lakini unaweza ukaona kwamba zamani ilikuwa ukishakuwa msanii wa kike na wewe ni star, inakuwa aibu kuwa na mtoto ama kuwa na ujauzito. Watu wanahisi labda ukishapata mtoto ndo basi na wewe na muziki biashara imefanya nini?
Ndio bwana.
Imeisha.
Lakini hata pia mbele nahisi hicho kitu anakiogopa kwa sababu ukiangalia watu wengi wamejifungua wakiwa na umri fulani hivi kwenye game. Yaani wamesha trend sana, sio kama Bongo. Bongo unaweza ukaona labda mtu kama Gigi bado hajajipata kivyo, lakini mtoto mtu kama Nandy yani hajafika katika level hiyo kubwa, lakini amepata mtoto.
Gigi, yes. Akapata mtoto.
Kwa hiyo kidogo naona mbele yani ndo anaangalia sana mtu kama Beyonce.
Beyonce.
Yeye amekuja kupata mtoto wake yule Blue Ivy, yani tayari ameshajipata. Mtu kama Rihanna pia juzi tu ameshajipata.
Hata Rihanna ndo kapata familia yake juzi tu hapa majuzi.
Na kwa kuna namna hivyo wasanii wa mbele sio wanajikutaje.
Mimi nadhani kwa sababu unajua wenzetu wametutangulia kidogo kwenye nadhani kwenye kila kitu. Kila kitu. Ukiangalia upande wa teknolojia na kila kitu, lakini kwenye swala la uzazi wa mpango wako vizuri. Wenzetu wazungu anaweza kukaa kwenye mahusiano na mwanaume au mwanaume akakaa kwenye mahusiano na mwanamke kwa miaka hata mitatu wasipate mtoto. Haimaanishi kwamba wana matatizo. Ni wanafuata kitu kinaitwa family planning, uzazi wa mpango.
Planning, yeah.
Kwa hiyo mimi nadhani wanakuwa wanaangalia hicho kitu, sio kwamba ni pesa ama ni umaarufu, hapana, ni kwa sababu wana hiyo family planning, lakini pia na ratiba zinakuwa zinabana kwa sababu wasanii wa nchi za wenzetu kule unakuta management yake ishampangia kalenda yake ya kufanya shows, kwamba unakuta miezi mitatu atakuwa anazunguka dunia nzima. Kwa hiyo je, atapata wapi muda wa kukaa na mtoto wake? Atapata wapi muda wa kukaa na mume wake, ku take care the family? Kwa hiyo anaamua tu labda kwamba ngoja kwanza, mimi nikishafikia mafanikio fulani, watu wakanijua kwa ukubwa fulani, hata nikipata familia bado itakuwa story. Kwa mfano Rihanna amepata mtoto, imekuwa story, bado imekuwa trending. Yaani hajatoa nyimbo lakini kapata mtoto, yaani yule mtoto ule amechukua nafasi ya muziki sasa. Umeelewa sijui?
Majarida yote yanamfuata, watu wanataka matangazo kupitia mtoto wake tu. Kwa hiyo imekuwa story. Kwa hiyo nadhani hata Bongo naona wasanii wakipata watoto wao, watoto wao wanakuwa kama source of income, kwa sababu mtoto akizaliwa na star, mtoto atapata matangazo, matangazo ya nepi, matangazo labda Pampers, matangazo ya nguo, umeona hata Nandy mtoto wake anamuingizia pesa. Yule mtoto unaweza kumchukulia poa, lakini yule mtoto unakuta ana mkwanja mrefu sana akaunti yake, unajua Tiger, usimchukulie poa, unakuta hata wewe toka uanze kazi yako, toka uanze kujitafuta ukajipata, hujai kuingiza maokoto ya yule mtoto. Kwa sababu mtoto hata kuongea hawezi, hata kutembea hawezi. Lakini ukiingia benki pale mzee wangu,
Yeah, mtoto wa nani Simon yule pale amechezea chezea iPhone akaiharibu.
mtoto Billnass, yes, tena iPhone 13, hapa 14 sijui 15 kapasua.
Lakini hawaharibu wala nini ya. Ya 15 yule.
Na Billnass tulipata bahati ya kufanya naye interview, ilikuwa Kahama I think, kama sio Kahama ilikuwa nadhani Iringa. Akasema mimi yule mtoto ile iPhone ni kwa sababu ile ni simu ya nyumbani. Just imagine iPhone 14 Pro Max ni simu ya nyumbani. Kwa ile simu anaitumia dada wa kazi akiwa na mtoto. Kwa ile simu haina line, ina magame tu ya mtoto. Kwa hiyo mtoto anachukua ile simu, anaenjoy, anaangalia ABCD zile nini, ni ya mtoto ile. Kwa hiyo ile simu unaweza kadhani mtoto anadekezwa sijui anapewa, lakini yule mtoto anaingiza mpunga mrefu sana, kwa sababu unaweza mtoto ana matangazo, labda tangazo mtoto unakuta ameingia makubaliano ya miezi 6, matangazo ana tangazo la milioni 50. Sasa familia sana mlisha baba na mama mzee milioni 50 mzee wangu.
Yeah, sure.
Mpunga mrefu. Unakuta baba show yake milioni 1 au milioni 2. Mama akipiga show labda stream zake amepapatua papatua milioni 2. Mtoto amepata matangazo kwa sababu ya mtoto kumvalisha zile nepi au vipodozi na nini, kaingiza 50.
No, noma.
Si mnakula?
Noma sana. Oh.
Kwa nadhani na hiyo ni sababu huenda wasanii wanaogopa kupata watoto mapema ili baadaye huenda watoto wao, kwa sababu watoto wao watakuwa story. Unaona hata watoto wa Diamond sasa hizi ni watoto maarufu. Tiffah nadhani ndo mtoto maarufu Tanzania wa msanii yeyote, si ndio?
Yeah, mwenye followers wengi na inawezekana hata kwa Afrika kama
Na followers wengi. Hata kwa Afrika kawa tu ndo mtoto star na ana matangazo mengi sana.
lakini Nicki Minaj ametisha sana of course kutokea kwenye jarida la Vogue, sio jambo dogo, jambo kubwa sana.
Sio jambo dogo kabisa.
Wasanii wengi sana wanapenda sana, wanatamani yeah.
Kina Beyonce, naona Beyonce yupo kule. By the way, Beyonce huwa ni ambassador ama nini?
Wale
Ana promotigi sana, naona picha zake nyingi sana.
wanatokea kama hivyo, unakuta mwezi huu labda unatokea kwa shangaa SSB Graphics pale.
Nipo Vogue pale mzee wangu.
Yes, tumemaliza kwa namna hiyo.
Mtaniambia nini?
Hot Tiger TZ, SSB Graphics, una neno gani la kumalizia mzee?
Naam. By the way, mimi nimefurahi kukutana na Hope Tiger.
Yep.
Shukrani zangu kabisa za dhati zikuendee wewe of course, ambaye ni producer kabisa wa hichi kipindi cha Trending za Kibabe, kuwa pamoja nanyi hapa kuanzia mwanzo wa kipindi mpaka mwisho.
Yep. Mpaka mwisho. Yeah.
Nimeenjoy moment, tumeshare madini, nimepata mambo mengi sana kupitia kwako, kutoka kwako, lakini I enjoy kwamba nachofurahi ni kwamba hata mashabiki wa muziki, wafuatiliaji wa Manara TV wameenjoy kwamba kuna kitu huenda walikuwa hawajui lakini wamejua.
Yeah.
Kuna watu wengi walikuwa hawajui kama Diamond ametoa ngoma na G-Nako, lakini nadhani kupitia Trending za Kibabe, stories za Tanzania mmeweza kuenjoy na kupata story kama hizo.
No.
So mimi nashukuru sana kuwepo kwenye Trending za Kibabe. I think mpaka wakati mwingine.
Yes, nyuma ya kamera ni Note 7, ndio anatungaza kwa namna hii.
Yeah.
Till next time, kesho nayo ni siku. Sio kesho bana, Jumatatu. Yeah, Jumatatu, trending ni Jumatatu mpaka Ijumaa.
Jumatatu. Okay, kumbe Jumamosi, okay, of course.
Alafu leo Ijumaa. Yeah, tukutane Jumatatu. Hot Tiger TZ, SSB Graphics.
So Jumatatu.
Hey, hey, what's up everybody? Welcome to the most entertaining show in town. Hapa utapata taarifa mbalimbali za mastaa wa muziki, filamu, michezo na nyingine kadha wa kadha zinazo trend mitandaoni. Oh yeah, tunaanza na hapa hapa nyumbani, yani 255, then Afrika na kisha duniani, yani worldwide. Hii ni kila siku za wiki, Jumatatu hadi Ijumaa, saa 12 kamili jioni ndani ya Manara TV.